Usiwe kijana wa madhabahu ya Putin. Ukosoaji usio wa kawaida wa Papa Francis kwa Patrick Cyril kwa msaada wake kwa vita ya Ukraine. Hii ni NiaMedia. Viongozi wawili wa kidini muhimu zaidi ulimwenguni wamehusika katika ubadilishanaji wa maneno na mivutano ambao ni nadra sana kuonekana katika historia ya hivi karibuni ya Ukristo duniani. Papa Francis, mkuu wa Ukatoliki, alimwomba Patrick Cyril sawa na Papa mkuu wa kanisa la Kiorthodox la Urusi asiwe kijana wa madhabahu ya Putin kwa msaada aliotoa kwa uvamizi wa Kremlin katika nchi jirani. Kama Francis alivyothibitisha katika mahojiano na gazeti la Hital Machi mwaka jana, alikuwa na mazungumzo na mwenzake wa Urusi ili kujaribu kumfanyia Cyril, ambaye yuko karibu sana na Putin, amzuie rais wa Urusi kuendelea na mashambulizi. Nilizungumza naye kwa dakika 40 kupitia Zoom, Papa alisema, ambaye alikumbuka kwamba katika dakika 20 za kwanza Patrick alimsomea karatasi mkononi uhalali wote wa vita. Nilisikiliza na kumwambia sielewi lolote kati ya haya ndugu, sisi si mapadri wa serikali, hatuwezi kutumia lugha ya siasa badala yake ya Yesu. Baba wa taifa hawezi kuwa kijana wa madhabahu ya Putin, alisema. Wataalamu wa masuala ya kanisa wanasema kuwa maneno ya Francis yamekuwa njia panda inayojulikana kati ya viongozi hao wa kidini. Katika taarifa yake, kanisa la Orthodox la Urusi limeyataja matamshi ya Papa kuwa ni majuto na kuongeza kuwa maneno hayo hayachangii umoja wa kidini. Inasikitisha kwamba mwezi mmoja na nusu baada ya mazungumzo na Patrick Cyril, Papa Francis amechagua sauti isiyo sahihi ili kuwasilisha yaliyomo kwenye mazungumzo. Idara ya mahusiano ya kigeni ya Patrick wa Urusi ilisema kauli kama hizo hazichangii katika kuanzisha mazungumzo ya kujenga kati ya kanisa Katoliki na kanisa la Orthodox la Urusi, ambayo ni muhimu sana wakati huu, taarifa hiyo inaongeza. Papa pia alifichua kwamba baada ya mazungumzo hayo alimuomba Patrick kufuta mkutano ambao viongozi wote wa kidini walikuwa wamepanga ufanyike mnamo mwezi Juni huko Yerusalem. Itakuwa ni mkutano wetu wa pili wa ana kwa ana, hauhusiani na vita, lakini sasa pia anakubali kwamba hupo kwa sababu inaweza kuwa ishara isiyoeleweka, Francis aliambia gazeti la Italy. Vyombo vya habari kadhaa vya magharibi viliripoti Jumatano kwamba Cyril atakuwa miongoni mwa watu waliojumuishwa na Uropa katika kifurushi kipya cha vikwazo dhidi ya Urusi kwa vita ya Ukraine. Ingawa mwishowe Umoja wa Ulaya bado unaweza kurekebisha orodha hiyo, itakuwa ni mara ya kwanza kwa kiongozi wa dini wa Urusi mashuhuri kukabiliwa na vikwazo kutoka kwa umoja huo. Akizungumza na shirika la serikali TASS, msemaji wa kanisa la Orthodox la Urusi Vladimir Legoida alihoji ikiwa Ulaya inapanga kumwekea vikwazo Cyril, ambao kwa maoni yake ni ukosefu wa akili. Kadri vikwazo vinavyozidi kuwa vya kubagua ndivyo wanavyopoteza akili ya kawaida na ndivyo inavyokuwa vigumu kupata amani. Ndivyo maana kanisa la Orthodox la Urusi husali katika kila ibada kwa baraka za mtakatifu wake Patriki, msemaji huyo alisema. Ni wale tu ambao hawajui kabisa historia ya kanisa letu wanaweza kujaribu kuwatisha makasisi na waumini wake, aliongeza. Tangu kuanza kwa vita, Cyril amekuwa akipendelea na hata amebariki wanajeshi na silaha ambazo Kremlin imetuma kwa nchi jirani. Mnamo mwezi Machi, mkuu huyo wa kanisa alisema mzozo huo ulikuwa upanuzi wa mapigano ya kimsingi ya kitamaduni kati ya ulimwengu mpana wa Urusi na maadili ya Magharibi yanazingatia uhuru, akirejea hotuba za awali za Putin. Mbali na kutokemea kwa udhibiti mauaji ya watu wasio na hatia nchini Ukraine au kutoa wito wa kusitishwa kwa mapigano, Cyril alienda mbali zaidi na kusema katika hotuba huduma kubwa za televisheni kwamba kubariki wanajeshi waliopo vitani huko Kremlin ni lazima na muhimu kwa mustakabali wa Ukristo. Kinachotokea leo ni muhimu zaidi kuliko siasa. Tunazungumza juu ya wokovu wa mwanadamu. Ubinadamu unakwenda wapi? Uko upande gani kwa heshima ya Mungu Mwokozi, alisema. Dini ya Orthodox ilipigwa marufuku wakati wa enzi ya Usovieti, imepata umaarufu mkubwa wakati wa serikali ya Putin, na wataalam kadhaa wa masuala ya kidini wanasema kuwa rais wa Urusi anataka kuipa umaarufu kama ilivyokuwa wakati wa mfalme. Ukristo wa Orthodox ni mojawapo ya jumuiya kubwa zaidi za Kikristo duniani baada ya Ukatoliki na kanisa la Kiprotestanti. Ina wafuasi wapatao milioni 260 haswa katika Uropa, Urusi na nchi zingine ambazo zilikuwa sehemu ya muungano wa Kisovieti wa zamani. Kati yao karibu milioni 100 hufuata Patriarch wa Moscow kulingana na data kutoka kituo cha utafiti cha Pew. Walakini, uungaji mkono wa Cyril kwa Putin na vita umeanza kusababisha mgawanyo mpya kati ya makanisa anuai ambayo yalitoa heshima kwa baba mkuu. Mapadre wengi wa Ukraine wameamua kuacha kulifuata kanisa la Urusi baada ya kuanza kwa uvamizi huo, na kwa mujibu wa ripoti, waumini wengi wa kanisa la Orthodox wameacha kumwombea baba wa kanisa huyo wakati wa ibada ambayo inachukuliwa kuwa ishara kubwa zaidi ya uasi duniani. Takwimu kutoka chuo cha teolojia cha Kiev zinaonyesha kuwa zaidi ya nusu Ya parokia 12,000 za Patrick ya Moscow huko Ukraine wametangaza kwamba wanataka kujitenga. Mnamo mwezi Machi, kanisa la Orthodox la Urusi huko Amsterdam pia liliripoti kuvunja uhusiano na kiongozi huyo wa kidini. Hii ni NiaMedia tena na tena, endelea kusubscribe channel zetu bila kusahau kufollow, comment, kushare na kulike.